Bonanza ambalo linafanyika hapa katika viwanja vya Sokoine, manispaa ya Songea, mkoani Ruvuma, na michezo mbalimbali yanafanyika hapa, kubwa ikiwa ni kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Na nini kinafanyika hasa kwenye tamasha hili? Hapa tumekutana na katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea, Amiri Mkalipa. Yeye anatupitisha kwenye kile ambacho kinafanyika siku hii ya leo.
Hili ni bonanza la kwanza, bonanza la budget, linaitwa Mama Samia Budget Bonanza. Lilikuwa na lengo la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa bajeti ya mwaka huu ya serikali iliyotoa vipaumbele, dira, maono na mwelekeo wa taifa letu. Mama Samia amekuwa rais anayeguswa na kuwiwa juu ya jambo la maendeleo. Sisi kama chama kinachoongoza serikali tukaona leo tutenge muda wa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya na kwa bajeti hii iliyoonyesha matumaini makubwa ya maendeleo. Bonanza linaenda vizuri, michezo mingi ishafanyika, mabingwa wamepatikana na watu ni wengi, hamasa ni kubwa, na kama unavyoona sasa hivi ndio mechi ya mwisho kati ya Msamala Combine na Bomba Mbili Combine, mechi ambayo inakwenda kuwashindanisha mahasimu na tayari mshindi ameshajionyesha dalili hapo. Kwa hiyo mambo ni mazuri na tuna mpango mkubwa mkakati. Tunavyosema kaa kitaalamu na mama. Leo tumeanza na Samia Budget Bonanza kwa ajili ya kupongeza budget, lakini tunakuja bonanza la sensa. Tunaelezea umuhimu wa sensa, kujihamasisha watu kujiandikisha, kwa sababu pia na sisi kama manispaa tuna malengo ya kuwa jiji siku moja. Lazima ikama ya watu ianzie 500,000 kwenda juu, ndio malengo yetu, lakini hatutaki kuacha Mtanzania Bwana Songea asijiandikishe, kwa sababu kuhesabiwa ndiyo kunaamua mipango ya maendeleo.
Kwa majina naitwa ndugu Idi Ntonga, katibu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Kiukweli event ya leo iliyofanywa na UVCCM na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla kwa wilaya ya Songea mjini ni jambo la kuimarisha mahusiano kati ya wananchi na makundi mbalimbali na uwepo wetu wa Chama cha Mapinduzi na kama viongozi ambao tuliopewa dhamana. Lakini pia na ni eneo zuri sana la sisi kama CCM kuwafanya watu waendelee kutimiza ndoto zao kupitia michezo mbalimbali. Manake leo kumefanyika burudani nyingi, lakini katika burudani hizo ambazo zimefanyika leo kimsingi zinatengeneza amani ya taifa letu, amani ya mji wetu na amani ya chama chetu.
Hapa tukapata fursa ya kuzungumza na viongozi mbalimbali wakiwemo madiwani ambao nao walishiriki kikamilifu katika tamasha hili la siku hii ya leo.
Kevin Chale, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Songea mjini. Mimi nichukue fursa hii kuwapongeza wana Bomba Mbili wote kwa sababu bonanza hili tumeliandaa kwa muda mfupi sana, yapata kama siku tatu hivi. Tulipata wazo, hilo wazo lilitoka kwa katibu wa wilaya, tukashirikiana kati ya chama na UVCCM kuandaa bonanza hili, na sikutegemea kama litafana kiasi hiki, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawashukuru wana Bomba Mbili wamejitokeza kwa wingi.
Tumetoka kusikiliza bajeti mpya na bajeti imeupiga mwingi sana. Tumesema mambo mengi sana kwenye bonanza. Tumetoa ada kwa watoto wa sekondari kuanzia la kwanza mpaka unapomaliza form 6 unasoma bure, alafu ukifika chuo unakutana na mkopo. Ni kitu kikubwa sana. Alafu bajeti imezungumza mambo mengi sana kwa ajili ya sisi ambao tunaendelea kuishi. Sisi vijana tuna kesho zetu nyingi sana. Kwa hiyo tukaona si vema tukikaa tu tukalipitiliza kama hatujaliona. Kwa hiyo tumejipanga, tumeona tufanye kajambo kadogo kwa kumshukuru mama na kumpongeza.
Naitwa Judy Selasto Mbogolo, diwani wa kata ya Matarawe, lakini ni mwananchi kama wananchi wengine ambao tumeguswa kabisa na hotuba ya Mheshimiwa Rais, kwa maana ile bajeti ambayo imewezwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wa awamu ya sita, rais, kwamba kama chama, kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameweza kutimiza ile ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba atafanya kazi, na kwa neno lake aliyosema kazi iendelee, tunaona.
Naitwa Festo Mbewa, diwani wa kata ya Seed Farm. Niseme tu moja kwa moja kwamba bonanza hili la leo nafikiri ni sehemu kwanza kuhakikisha kwamba vijana pamoja na watu mbalimbali wanapata fursa ya kuweza kuonesha kipaji chao, lakini pia kuona namna ambavyo ya kutufanya tuwe pamoja.
Na mimi niwaombe tu chama pamoja na vijana ambao wameandaa bonanza hili kuwe na walau kuwe na mara kwa mara kukutana kama hivi na kuwafanya watu wakikusanyika.
Bonanza tumeliona ni mzuri, lakini ni mzuri likiwa na lengo jema la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa kazi nzuri anazozifanya. Ukiangalia katika kipindi ambacho amechukua nchi katika kipindi kigumu na kazi ambazo anazifanya, watu wengi hatukutegemea kama atafanya kazi kubwa kwa kasi namna hii.
Kwa upande wake mgeni rasmi kwenye tamasha hili, Meya wa manispaa ya Songea Michael Mbano, yeye alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza ni kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa maandalizi ya bonanza hili la kupongeza kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais, lakini tumewapongeza waheshimiwa wabunge, hususan Mheshimiwa mbunge Dr. Damas Ndumbaro. Niwaambie wananchi wa manispaa ya Songea, manispaa imejipanga kuhakikisha kwamba yale yote mazuri ambayo yamepangwa na Chama cha Mapinduzi kupitia kwenye bajeti yake tunaenda kuwaletea maendeleo wananchi wetu. Lakini vile vile nikipongeze chama kwa kuandaa matamasha kama haya, kama alivyoahidi katibu wetu wa chama, mabonanza haya yataendelea. Bonanza linalofuata litafanyika kwenye kata ya Msamala, na kule kitu kikubwa tutakuwa na zoezi la kuhamasisha sensa, lakini na chanjo ya uviko. Kwa hiyo ni tarehe itatangazwa na nitawakaribisha. Niwapongeze wananchi wote, leo mmetuheshimisha.
Hii ni Tokazamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Nikukumbushe kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya. Tunapatikana pia kwenye kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Tokazamani TV. Asante kwa sasa.